Vipi Mega Boy?
Kweli, Mbona mpotea potea sikuoni?
Gari. Ah, long time.
Mtu kaa hapo kwanza.
Yes.
Wasemaje?
Ah, vipi kuhusu Saro?
Ah, mwanangu. Saro ameshikwa na red eyes basi ampeleka mbio kweli yani. Ukimwangalia baba yuhurumisha. Macho amekuwa nyanya kweli yani. Hata shule alifukuzwa juzi bana. Lakini sasa kizuri kabisa ni kama ugonjwa huu una dawa.
Eh, eh,
Hivi sasa fikiria ungekuwa waua, tungekuwa tuongea story gani sasa hivi?
bana.
Ugonjwa wa vile. Na kwanza ugonjwa kwanza kutoka wapi?
Mimi nasikia usuli toka Tanzania.
Tanzania.
Ah.
Huu ugonjwa utakuwa ni watu wameutengeza usambaze ili watu waende mahospitali wao wapate pesa.
Mm. Si ndio hivyo nyama daktari.
Maana wewe ulisikia wapi eti ugonjwa tayari waja wenyewe tayari na ukija tayari tu watu washajua dawa yake.
Ah.
Umefikiria kwanza mtu wangu? Ugonjwa umekuja tayari hapo tayari ugonjwa watangaza eti ugonjwa umekuja.
Mm.
Alafu eti dawa tayari ishapatikana.
Bana.
Hii dunia inaelekea wapi yani?
Itabidi tumtembelee urafiki yetu.
Ba tupange siku tumtembelee. Ah, mmoja pia nina pesa. Niliambiwa juzi pale na nani Josefu pale ndo aliniambia Saro ameugua bana hata amefukuza shule.
Da.
Ah, nikasema ndo nitaenda kumtembea kisa time kwa sababu tena mambo mengi hapa mimi ndo mtoto peke yake hapa, babangu akienda kazi shughuli zote nimeachiwa mimi, vyombo, kupika nini, sielewa tena kuchota maji afu ndo
Mm. Mm. Kuchota maji bana.
lazima tupange siku lakini tumtokee dogo wetu tukamjulie hali.
Ndio hivyo, yule ni kama ndugu yetu.
Pesa eti ni kama yule ndugu yetu na
Ndio hivyo.
sana basi cheki picha ningepa ndani kuna shughuli naifanya fanya.
Sawa, tutaonana.
Watu Sawa, inshallah basi.
Ah.
Nini mwanee? Naambia.
Pole.
Na jana ulienda shule?
Nilienda nikapata hiyo ugonjwa wa macho nkarudishwa.
Ah, jana umekuandama eh.
Siwajua tena.
Sasa Saro umesikia stori zake?
Sijazipata. Kwani kuna nini?
Sasa Saro na pia yuko vibaya naye. Ameshikwa na hiyo red eyes pia yeye. Sasa nilikuwa na Hussein hapo hivyo kwetu, amekuja pia naye kwa muulizia Saro, nikamwambia Saro, Saro yuko vibaya, alifukuzwa shule tangu last week.
Na hiyo ugonjwa umemaliza watu.
Amemaliza watu wasema.
Ah, sasa vipi kuhusu kumtembelea?
Hata tulikuwa tumpanga mimi na Hussein huko.
Mm.
Mimi wewe na Hussein, lakini Hussein kwa sijaambia kama tuenda na wewe. Mimi wewe na Hussein tuende tukamtembelea angalau tumpelekee kama mazawadi zawadi ni na nini ushona machungwa.
Itabidi basi tumpangie siku basi.
Sasa mimi naona kama next Sunday. Next Sunday tutampokea.
Tupange siku twendeni. Itakuwa pia macho yangu nasikia hatari pia.
Ah, mimi ugonjwa wangu hujafanikiwa kunishika hapa. Ah, hapa shughuli za realize.
Nasema mchezo, waweza fanya hivyo kakushika basi.
Ugonjwa wangu kunishika hauwezi. Babangu ameshika. Mimi nilipiga simu ndio ambao watu wameshika ugonjwa wa dada zangu. Mimi sijashika. Singekuwa nishika tangu kitambo basi. Mimi nakapika.
Fanya hivi basi kakushika, ugonjwa sio mchezo.
Ugonjwa huo mimi haunishiki. Nataka nikwambie vipi? Kama sasa
Kaka, mama yuko wapi?
Mama ametoka sasa hivi lakini atarudi.
Nasikia njaa, namfuata.
Wewe hebu rudi, unajua kuna ugonjwa wa macho.
Sasa nasikia njaa.
Hebu nenda ukacheze huko.
Kwani ni dada?
Mm.
Basi ndio mimi bado sijafanikiwa kupata dada. Pale nyumbani maskini.
Asikii lakini yule kusumbua
Eh. Ah, kwa dada sasa. Sijafanikiwa kuwa na dada kabisa.
sidarako anarejea lakini kusemeshwa nako. Kama hivi mama ameondoka, ameniachia madanga yote.
Sasa naweza kuwa na hivi na ukapata nacha niendelee. Kama shikapo kwa masaa.
Hapo
Oh, sitaongea basi.
poa.
Mambo poa. Nasikia ugonjwa wa macho. Nimesikia.
Hey, jana hata alirudishwa nyumbani kwa sababu alishikwa na ugonjwa wa macho. Hey, mimi sijashikwa na nituka kama mtu ameshikwa nayo. Mimi mamangu ndo ameshikwa nayo na dadangu. Pia chichacho ameshikwa na huo ugonjwa. Basi pia ujichunge kwa sababu nitamani nini nani natamani sifikiri tayari shule leo si nini Sunday. Tayari ifike tuende shule lakini tujichunge. Tutafaa tujichunge. Kweli. Sasa mimi nataka niende nikamwangalie mamangu kama amefika, alafu nitakuja kusalimia. Haya basi, kwa heri. Jichunge. Jichunge pia wewe. Ujichunge. Poa. Umeshikwa na ugonjwa wa macho? Hey, shinda shinda, mimi siwezi kushikwa na ugonjwa wa macho. Kesho enda shule. Basi kama kesho enda shule jihadhari, kama ana watu anashikwa na huo ugonjwa wa macho. Sawa, basi mimi naenda kwa mamangu. Haya.
Wenyewe mpo? Wenyewe wenyewe.
Huko.
Ah, pia wewe Swaiba.
Imenishika, niambie.
Ah, basi naogopa nadhani
Nakwambia imeniuma.
pole nasikia nikashangaa na mtoto mama yuko wapi?
Mm.
Yaniambia mama yuko macho niangalie Swaiba.
Hii ugonjwa imenisumbua pamoja na watoto wangu.
Ah, basi. Ah.
Nakwambia karibu ndani.
Mimi naomba tu maji ya kunywa peke yake.
Basi keti pale kidogo nikupe maji ukunywe.
Nikuwe sawa.
Jamani. Ah, jamani, sasa unaonaje? Hivi vile tumekutana ghafla hivi. Tumtembeleeni mwanetu Saru.
Pia hiyo ni idea poa kwa sababu ule tuliagana tumtembelee leo Jumapili.
Ah, udogo pia
Ndio vizuri, hii ndio chance
nilipatana naye au nikamuelezea kuhusu situation ya Saru venye iko. Mimi naona tungeenda kwao sasa hivi jamaa, tukamwangalia angalie hali nini na nini, tukapiga naye story. Unajua pia naye sasa ni mpweke, kwa na hawezi toka nje, so jua tena.
kweli.
Si ndio hivyo?
Ah, basi mwanaje tuendeni.
Endeni.
Jamaa, msao na kumbe vya vigifti. Sijua tena.
Sasa iko vibaya kweli.
Ni hapa na kihamsini.
Cheki. Tufanye nini? Una kiasi?
Ah, unashangaa.
Wewe kaba. Kaba sawa. Hiyo pesa yako kaa nayo. Wewe tutafanya hivi. Tukifika pale sisi tutamtembelea tu ni nani za. Basi tufanye story za wale wala nini. Zawadi tutampelekea tu kama surprise.
Elewa pia yeye mwenyewe.
Yaani mwenyewe ataelewa. Sababu somo mwenyewe tuna Saru. Ana za ovyo. Ah, jamani. Twendeni.
Ongei kitu mimi.
Mm.
Unasikia kuongea?
Wasikiaje hiyo jua na hiyo macho?
Tulikuwa tunasema corona corona. Hii this is real.
Mm. Mm.
This is real my friend.
Nakwambia hiyo kitu imeniuma pamoja na watoto wangu.
Na dawa ni nini? Iletwa na nini?
Hakuna dawa, nimenunua madawa kwenye chemist, nimechoka hata.
Ah, umenunua dawa gani sasa?
Nimenunua dawa mama.
Ah, mimi nimesema sinunui.
Zingine hata nimesahau jina.
Mimi nimesema acha tu nikae, maanake kama ni bahari nimeenda, lakini nasikia nafuu.
Mm.
Lakini mwanangu huyo
Mi nakwambia hii kitu ilinishika pamoja na watoto wangu. Watoto wanatolewa shule. Mtoto amekuja macho imefura, hata nishindwa nifanye nini.
Lakini kitu watu wamesahau.
Mm.
Hii si ati kama corona ama kuambukizana. Hii ni kitu kama airborne, inafaa mtu akikuona na hiyo si ati anakukimbia.
Mm. Mm.
Unajua sana na mwingine akikuona naye anaangalia mpaka na maka kwani?
Mm. Mi nilienda kwa rafiki yangu mwingine, jirani yangu hapa.
Hata hawezi kufungulia mlango.
Alikimbia hata kufungua mlango mwanangu.
We, hii kitu si mbaya. Ni sasa ufanye nini?
Alikimbia akasema, sitaki uniangalie.
Maana kama ni
Nashindwa sasa nitafanyaje? Eh?
Swaiba. Hivyo hivyo, lakini tunashukuru Mungu. Unaona wewe hali yako ya jambo. Mimi hiyo jua nataka nimpelekee mtoto chakula basi.
Mm. Huwezi angalia jua hivi, mimi sikuwa naangalia jua.
Nitafanya nini? Lazima nitoke.
Mm.
Lazima nitoke, nitafanya nini?
Kwa hivyo ilikuwa inafaa niende bichi.
Iende beach uoge na maji yo.
Mi nimetumia madawa, hata watoto wangu wameenda kucheza huko na hivyo hivyo.
Lakini mimi mwenyewe basi tushukuru hivyo hivyo, tushukuru maana sasa twatembea, tufanye nini?
Najua watoto wasikii. Mm. Nakwambia hakuna pesa, we ndio unafulishe watoto, mi ndio mama, mi ndio baba, baba nao hawana baba.
Swaiba. Alafu jicho likuweke chini.
Sasa nakwambia hey, mi nimesikia uchungu na hii macho yangu.
Jicho likuweke chini. Ulisikia wapi? Swaiba Ni hata sikai nakuona hivi naridhika.
Mm.
Mimi wacha niende.
Mm.
Tuonana kesho, wacha nikapeleke ile mtoto chakula basi, nifanye nini?
Mm. Mtoto wako anaendelea vipi?
Ako salama lakini yeye haijamsumbua sana.
Mm?
Ako salama.
Mi wangu wote niko na watoto watatu na mi ndio mama, mi ndio baba.
Nashukuru. Huyo nashukuru. Huyo nashukuru.
Hmm?
Nashukuru.
Nakuambia nimehangaika.
Wacha tumwachie Mungu, utasema nini?
Mm. Mm.
Tumwachie Mungu.
Walikuwa nasema corona. Hey.
Ah, corona, mimi sijui kama corona. Ai, this is real.
Hey. Hii ni real.
Hii ni real.
Hii ni real.
Kwa guzi.
Wakumbuka wakati ya corona kulikuwa na pesa.
Na sasa hivi ugue macho hakuna pesa, jua inawaka hakuna mtu afanya nini?
Ha! Nakwambia. At least corona.
Wasema afadhali corona.
Mara 20 corona ilikuwa na pesa.
Wacha niende mimi. Wacha niende maanake mask mimi siwezani naye Swaiba. Wacha niende maanake
Haya, ukuje utembelee tena.
nitakuja mama.
Ukuje.
Haya.
Haya, haya.
Umenichekesha ati corona.
Corona.
Sisi ningoja hapa nimwangalie kama yuko hapa ndo tuingie.
Sawa, mwangalie.
Wesaro!
Kwani hapa ndo kwa Masai?
Ni hapa kwani hujui?
Ah, mimi nilikuwa najua basi anaishi kule.
Naishi hapa basi.
Kidogo ingieni.
Anzidio rafiki yetu.
Sema kuzidiwa.
Ya macho kabisa.
Au ugonjwa wa macho ni mbaya.
Tujichungie. Ah, kama kasare ndio shikamoo.
Shikamoo.
Asante sana.
Kwa tumekuja. Ah, sisi tuko salama tu.
Salama.
Ah, Saro ndio kwa tumekuja kumwangalia hapa.
Sasa
Basi tuingie ndani tumwangalie.
Ah, sisi tumetoka huko ndani sasa hivi sisi.
Tushamwangalia tumetoka huko.
Mbona?
Tumetoka huko ndani tu sasa hivi tumetoka kumwangalia yuko vibaya. Wewe bado hujakushika ugonjwa.
Uko vibaya? Huu ugonjwa ni mbaya sana. Siona pia mimi umenishika.
Pole pole.
pole.
Naumia kabisa.
Pole.
Lakini Saru macho yake yamfura.
Ah, Saro yake imezidi.
Ah,
Yake mpaka matungo anatoka amefika.
mjichunge. Hii ugonjwa ni mbaya sana kabisa.
Lazima tujichunge.
Umesikia? Mjichunge kabisa. Mko ndani?
Ah, basi.
Haya, si acha twende.
Yuko ndani. Hata ah, sisi tumetoka huko.
Sisi tatoka.
Lakini mtarudi, si ndio?
Hata tutarudi tumletee zawadi machungwa nini na nini.
Aya, asanteni.
Haya, basi salama.
Kwaheri. Tuangalie.
Haya.
Kwaheri.
Mimi nikifika pale navuruga usi. Kila siku naambia mke wangu mambo ya pasta sitaki nyumbani kwangu. Anaambia oh, sio naomba na leo sitaki kujua. Nimesema sitaki. Baba ni wewe, wewe ni mimi. Yeah. Sasa nikifika pale sasa mke wangu sija akaniambia oh, zimepanda zimeshuka zikapita samaki. Sikiza sasa, kinaambia mambo ya red ice, sitaki kujua mimi leo. Hapa ndo nyumbani. Ehe, na nimefika kweli.
Jesus!
Ha,
Ehe.
bebe bebe huyo.
Baby nani?
Sasa wewe unaenda wapi? Mimi naingia na unatoka, unaenda wapi sasa?
Kwanza sikiza, unatoka wapi?
Sasa hii nimetoka kwenye mihangaiko yangu kule. Eh? At least kidogo nikapata kitu na mimi nikakuletea. Unaonaje sasa na tukajumuika?
Nakuuliza unatoka wapi?
Hey, bebe bebe ni bebe huyo. Sikiliza sasa. Nakuuliza kwanza wewe unaenda wapi? Sababu naingia watoka mwenzangu, unaenda wapi? Eh? Mwenyewe nimetoka zangu huko nimetulia na kuja nite. Haya, turudi ndani basi.
Haya, njoo.
Alafu njoo.
Unatoka wapi?
Njoo sababu na mimi unashangaza. Miwani kwanza ni ya nini?
Kwani
Jesus!
asubuhi?
Mchana miwani, jioni miwani, miwani ni ya nini?
Hujasikia ugonjwa, si ndio?
Ugonjwa, mimi ugonjwa na pombe. Ugonjwa gani?
Ugonjwa wa macho.
Hapana, hebu nione ni ugonjwa. Hebu nione. Ugonjwa wa macho, unavuta bangi unasema ugonjwa wa macho.
Ati nini?
Unavuta bangi afu unasema ugonjwa wa macho.
Bangi nimetoa wapi bangi?
Hapana.
Mwangalie huyu. Bangi nimetoa wapi? Mume wangu, nini nimeongea?
Hapana. Alafu na huyo pasta anayekuja hapa mnaongea naye mnasema pasta. Nyinyi pasta anakuvutisha bangi. Alafu unasema ni ugonjwa wa macho. Hapana. Mimi hiyo hiyo inaniingia huku inatokea huku.
Jamani, umekula nini wewe?
Sawa? Hiyo sielewi. Sasa twende ndani utanieleza vizuri.
Umekula nini jamani? Jamani, pole pole.
Twende ndani utanieleza vizuri.
Huu ugonjwa mzee vipi huu? Mimi sielewi, mimi naumwa tu saa yote macho yani eh. Shida iko wapi na huu ugonjwa? Ni nani ameleta huu ugonjwa yani?
Kakangu. Hata sijui, mimi pia nashangaa nikipita kule mabezi yangu, nikipita kule kwa maskani kwa mabesti zangu napata kila mmoja macho mekundu, macho ya mfua. Mpaka nauliza wako wa China nini?
Mazee sababu naumia mimi macho yangu yani sana.
Ah, lakini dawa iko kakangu.
Dawa gani hiyo?
Nenda baharini ukaoshe yale maji ya bahari pia nasikia ni dawa.
Nishaoga mara moja lakini bado hajapata nafuu hata kidogo mazee. Unaona macho yangu?
Ushajaribu na majani chai je?
Majani chai sijajaribu bado.
Nenda ukajaribu je? Hiyo dawa.
Labda naweza jaribu.
Sawa.
Sasa
Hebu kwanza kuja uniambie unatoka wapi? Ha?
nataka kwanza niangalie mlango.
Akushangaa mlango wa
Sababu huwezi ondoka, angalia na mitungi ya matelevisheni, mitungi.
zangu wewe. Mwangalie huyu mwanaume sasa.
Nisikilize.
Ha? Nini?
Yaani na mlango umekuwa umefunga mwanamke.
Mlango na shida gani?
Hebu nieleze, ulikuwa unaenda wapi? Sababu mimi sielewi, unaambia macho yanauma, unavuta bangi, afu unasema ni unaumwa na macho.
Bangi gani?
Shida. Alafu ile siku nilikuona na ule mpasta. Na mpasta amevaa miwani. Alafu nikiwaangalia nyinyi siwaelewi.
Acha nikwambie ukweli, kuna ugonjwa mwanangu. Sija usikia ugonjwa.
Mimi sitaki kuelewa cha ugonjwa.
Kwa nini?
Mimi nimesema sitaki kabisa.
Mbona uko hivyo?
Wewe nimeandikwaje? Soma. Alafu sikiliza. Umesikia mwanamke? Mimi nataka uniletee kuku. Siniambie mambo ya macho, unavuta bangi afu unaambia ati macho yanauma.
Kuku nimetoa wapi?
Fuji. Tajua nataka kuku.
Leta pesa ya kuku.
Nimeshakwambia.
Okay, utajua mwenyewe basi.
Basi mimi mwanangu, mimi kila mmoja nikimtembelea nieleza kuhusu huo ugonjwa.
Mzee, sababu mimi naumia mimi. Dawa yake ni nini yani haswa?
Oya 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 oya. Vipi kaka?
Ah, mambo poa bro.
Pole. Eh. Javi vya.
Ah, poa bro.
Nashangaa ni unaonekana na Mchina bana ama ni mzungu ama ni
Machanganya roga university yangu hapo lakini ya kizungu eh.
Kalombolo kabisa.
Ah, kalombolo kashia.
Arungwa gezi na nini?
Ni kama ni mnomo na warangwa.
Ah, mbona namshangaa ni kalomba alipa parazi kitu.
Hapana mzungu, hapana mzungu. Ah, sababu razi yenyewe yuno wa boy mtu yako mzungu yako ni biashara kwa German kwa lakini tu ni mkaji wake eh.
Eh. Eh. Kenya. Kwa hivyo kalombolo.
So university yangu sana katabu tu eh.
Pole kaka. Unaonaje sasa kaka? Nashangaa mimi ugonjwa wa macho bana.
Hata huyu kakangu pia kwa nieleza kuhusu huo ugonjwa wa macho.
Ah bana, mimi nateseka. Jana usiku hata sijalala mimi. Nimeumwa na kichwa hadi nikashindwa kufanya kazi bro.
Gilo gilo. Ushaenda baharini ukaosha uso na yale maji ya bahari, je, ushajaribu hiyo dawa?
Nimejaribu kaka, lakini ikashindikana. Sijui nichukue dawa gani kaka.
Chukua basi majani chai, chemsha na majani chai.
Ndio amenielezea hivyo pia mimi nasema mwenye chai anaweza sikia fresh lakini sijajaribu bado.
Eh.
Sawa kaka, basi mimi ujue ni hivyo basi, siku ya tatu leo niko hivyo hivyo tu.
Ah, lakini usimind unaweza pona tu siku tatu siku nne.
Poa, pole kaka.
Sawa, pamoja.
Sawa kaka.
Usimind yeah.
Poa.
Ah,
Pamoja tutalingana
Kakangu.
ah, pamoja pamoja kaka, pamoja.
basi. Poa.
Sawa, hata mimi niongee na simu hapa naona.
Poa.
Ah, poa, ongea na simu bro.
Nimekwambia niletee kuku.
Kuku umenipatia pesa za kuku wewe?
Ah, we mwanamke, umenioa ama nimekuoa?
Eh? Nakuuliza umenipatia pesa za kuku?
Sikiliza nijibu.
Umetoka huko kote umekunywa hii pombe.
Nimekuoa ama umenioa?
Alafu unataka kuku. Kuku. Tutajua leo nani akaoga.
Usifanye nikapandisha maruani.
Pandisha.
Ai!
Ah ah.
Na okay, yaani uelewi kabisa yani.
Lakini mwanaume aina gani huyu jamani? Huyu ni mwanaume sasa huyu. Sijui nitakosea wapi mimi jamani. Mwanaume amejikojolea. Sasa umetoka wapi? Nipige. Haya, amka basi tuingie ndani. Basi tuingie ndani, tuingie basi. Amka. Haya mume wangu, amka basi tuingie ndani. Amka twende.
Nakwambia niache, mimi una kazi
Twende. Tuingie ndani jamani. Hutaki?
mimi bado unachukua. Mimi niache, nimekwambia niache, niache, sitaki.
Haya basi tuingie. Tuingie ndani tafadhali. Hutaki? Haya, baki hapo basi.
Nakwambia niache, usisumbue mimi bana. Mbavu. Unasumbua sumbua kula starehe zangu hapo unanisumbua. Puzi wewe.
Hey. Bado walala, si ndio? Umeamua kulala hapo? Utashinda hapo hapo. Utashinda hapo hapo na mapombe zako.
Halo mama. Niko nakuja nyumbani. Mm. Mhm. Jambo nyumbani. Umeona kanisani sikuoni. Mungu ainuliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo unaniambia matatizo yamekuandama. Mm. Kwa hivyo tuende nyumbani tuka neno moja Mwenyezi Mungu aweze kutusikia.
Sana pasta, sana. Karibu mchungaji. Karibu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe. Siku nyingi sikuoni kanisani.
No, pasta, kuna shida kabisa.
Eh.
Kuna shida na matatizo mengi sana sana.
Ehe. Oh.
Karibu ni hapa.
Nafurahi. Unasema uko na shida.
Kuna shida pasta.
Mm. Okay. Shida inaenda kuisha leo.
Amen, pasta.
Mm. Mm.
Jamani, huku ndo kwangu pasta, karibu.
Huku ndio nyumbani.
Karibu kabisa.
Okay.
Pasta, angalia kweli jamani, ni mambo gani?
Nani?
Ndio mume wangu.
Oh, huyu ni mzee wako?
Ndio bwanangu sasa.
Alala, Bwana Yesu asifiwe katika jina la Yesu. Yesu asifiwe katika jina la Yesu. Shetani funga vira. Yesu asifiwe katika jina. Haleluya. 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 Shetani na viraka vyake tunakemea katika jina la Yesu. Shetani na kasi zake tunakemea katika jina la Yesu. Mungu Baba, bariki nyumba hii Baba, bariki mama huyu Baba. Mzee wake ameingilia pombe, ni kazi ni kukunywa, kulewa usiku kucha Baba. Tunakemea katika jina la Yesu, tunakemea katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tunaenda kufanya maombi na kuambia hizi shida zitaondoka na mume wako atarudi sawa, ataacha pombe. Kwa hivyo ameanza hii muda gani?
Ameanza maana anasema vile alikuja akanipata na miwani, akasema ati mama, jaribu kumwambia kuna ugonjwa wa macho, ananiambia kuwa navuta bangi.
Naam. Unavuta bangi?
Ananiambia hivyo.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lako litukuze Bwana. Wewe ndio mfalme wa Wayahudi, wewe ndio mfalme wa mbingu na nchi, wewe ndio unaweza kila kitu. Unaenda kuvunja shetani na kasi zake, unaenda kuvunja shetani na mizigo zake. Baba, nasema ni asante Baba. Tazama mama huyu, shida ambazo anazopitia katika nyumba yake na mzee wake. Baba, naenda kuvunja miujiza katika nyumba hii Baba, naenda kuvunja Baba, naenda kuvunja Baba. Tufunge macho na tumwamini Mwenyezi Mungu, anaenda kutimiza maajabu. E Mungu Baba, nasema ni asante Baba. Najua unaenda kufanya maajabu jioni ya leo Baba. Najua unaenda kutimiza maajabu jioni ya leo Baba. Baba, najua unaenda kukomboa nyumba ya mama huyu Baba. Najua unaenda kukomboa nyumba ya mama huyu Baba. Baba, wewe ndio Bwana wa mbinguni. Wewe ndio Bwana unaweza. Wewe ndio Bwana usifiwe siku zote Baba. Katika jina la Yesu Baba. Naomba nikiamini
Wewe kwa nini unanipigia kelele nikiwa nimefanya
Rachapapasha, Rachakapachika, Rakapachakatakati, Rachakapakachaja, Rachakapasha, Rachakapachaka, Rachapachachampa, Rachapa, Rachakampa, Rachakapashasha, Irreche, Irreche, Irreche.
eh? Sikiliza, sikiliza wewe pasta. No, pasta, kwa nini unanipigia kelele? Sikiliza, wewe, sikiliza, sikiliza wewe pasta. Wajua nyia
Ee Mungu Baba Mwenyezi, najua unafanya maajabu katika boma hii. Ee Mungu Baba Mwenyezi, najua unaenda kufanya maajabu.
Pasta, mimi nakwambia usinipigie kelele, unishiki, si ndio?
Kijana,
Nimetulia zangu kwenye starehe zangu unanipigia kelele
kijana, Mungu anakupenda sana kijana.
eh?
Mwenyezi Mungu anakupenda sana
Wewe ndo umeninunulia pombe, wewe ndo umeninunulia mipombe eh?
kijana. Sikiza kijana, najua si kupenda kwako kijana.
Sikiliza pasta,
Familia yako imekuzingira baba, familia yako wanatamani sana.
sikiliza pasta, sikiliza wewe pasta, njoo usinipigie kelele, njoo hapa, njoo.
Shakara pasha pasi. Rasha pesha. Rasha shasha. Rasha shaka pasha. Rasha pasha. Kawana kawana ishoka.
Toka, toka, unaona pigia kelele huyu. Wewe sikiza pasta, mimi tena nilikuwa nakutafuta muda. Njoo hapa wewe, njoo, njoo hapa. Nilikuwa nawatafuta sasa. Njoo. Kwa nini umevaa miwani?
Kijana,
Nakuuliza, naomba nijibu swali nalokuuliza.
hauna habari kuwa kuna ugonjwa wa macho kijana?
Nijibu swali nakuuliza. Kwa nini umevaa miwani?
Hauna habari kuna ugonjwa wa macho kijana?
Oh, nimejua.
Kijana, Mwenyezi Mungu anakupenda sana.
Sikiliza, nimejua nyinyi mnavutana bangi.
Arashakapashakata.
Wewe ndo unavutisha. Sikiliza, usinipigie kelele wewe pumbavu.
Arashakashana. Arakapashumpa.
Basi wewe unavutisha mke wangu bangi.
Oshopakatikapa.
Sababu hii miwani, hizi miwani hizi mnavaa miwani, njoo hapa.
Arashapa.
Hizi miwani mnavaa za nini? Eh?
Sikiza kijana, sikiza,
Angalia macho yako yalivyokuwa mekundu haya, kama angalia. Bangi tupu, mnasema ugonjwa.
ishindwe katika jina la Yesu.
Hakuna mambo katika jina la Yesu hapa.
Bwana Yesu ameinuliwa siku zote na milele, na jina lako litazidi nchi hii.
Sasa sikiza pasta, pasta nisikilize. Nisikilize pasta. Sitaki mambo bwana sijui. Nakwambiaje? Umeshikilia? We kazi yako kumvutisha mke wangu bangi, mnasema eti mnaumwa na macho. Hiyo si nimeikataa. Sasa kama ndo staili zako, sikiliza.
Kijana, shetani anakutawala, shetani anakutawala kijana,
We, uko ndani ya himaya yangu. Sawa, uko ndani ya himaya yangu, nina uwezo wa kuongea chochote ninachotaka. Sasa unataka sikiliza sasa pasta, unataka unipandishe maruani?
kijana, shetani anakutawala. Sasa sikiliza kijana, keti chini, keti chini tuzungumze kijana.
Pasta, niambie, unataka unipandishe maruani? Sikiliza pasta, mimi sitaki kuongea na wewe sana. Sawa?
Acha kumlekuja hapa kumfundisha mke wangu bangi. Unanielewa?
Mke wako ni mke ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu.
Sasa nakwambiaje pasta, natema mate nisikuone. Na ninahesabu hadi 10.
Mke wako ni mtu ambaye anajua kusoma Biblia.
1,
Mke wako ni mke ambaye anaamini dini.
2, 3, 4, 5, 5, 6. Pasta, usitake nikaenda kazi.
Yeah.
Wallahi. Pasta, usitake tukabadilishana majengo ya serikali pasta.
Mama njoo. Karibu, karibu mama.
Pasta, usitake tukabadilishana majengo ya serikali.
Karibu, karibu.
Pasta, toka.
Karibu tufanye maombi. Karibu tufanye maombi.
Pasta.
Haya ni mapepo tu yatatoka haya mama. Haya ni mapepo yanamzingira kijana huyu.
Yatatoka najua.
Baba, nasema ne asante Baba. Najua unaenda kufanya maajabu Baba. Najua unaenda kukomboa nyumba hii Baba. Najua unaenda kukomboa mama huyu Baba. Bila wewe
Pasta, nakwambia toka. Pasta, nakwambia toka kwangu. Mimi nimesema toka kwangu.